بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1444، katika darsa ya kitabu Akhsar al-Mukhtasarat لابن بلبان الحنبلي رحمه الله تعالى، كتاب الصيام، tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى، قال: ومن جامع برمضان نهارا بلا عذر شبق ونحوه فعليه القضاء والكفارة مطلقا، ولا كفارة عليها مع العذر كنوم وإكراه ونسيان وجهل، وعليها القضاء. Mwandishi hapa rahimahullah ta'ala azungumzia hukmu aljimaa fi nahari Ramadhan, hukmu ya jimai katika mchana wa Ramadhan, hukumu ya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhan, hukmu aljimaa fi nahari Ramadhan. Man wajaba alayhi siyam fi Ramadhan yahrumu alayhi an yujami'a ahlahu au ghayrahu, yule ambaye imewajibika kwake yeye funga katika mwezi wa Ramadhani, basi ni haramu kwake yeye kumkaribia mke wake, maana kumuingilia mke wake katika mchana wa Ramadhani, kama vile ni haramu kwake yeye kufanya tendo hili kwa zina, ambao ni haramu siku zote, na hapa pia lina uharamu zaidi. Na kitendo cha mtu kumuingilia mke wake katika mchana wa Ramadhani baada ya kuwa imewajibika kwake yeye saum, ihesabika kuwa min kabairi dhunub, ni katika madhambi makubwa yanayoangamiza. والدليل على تحريم ذلك قوله تعالى: فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. Kufunga huanza kuanzia kupambauka kwa alfajiri mpaka kutua kwa jua, bimaana wakati wa magharibi. Hapa haifai kwa yule ambaye ni wajibu kwake yeye kufunga kumkaribia mke wake. Nikisema kumkaribia simaanishi kukaa karibu, natumia kidogo lugha, yani kumuingilia mke wake haifai. Wa qawlu Allah ta'ala fi al-hadith al-qudsi: yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Akataja shahwa, kwa ni wajibu kwa mtu kujiepusha na jambo hili. Tuseme kwa mfano ikatokea mtu akafanya hiki kitendo cha kumuingilia mke wake katika mchana wa Ramadhani, Mwandishi hapa asema waman jamaa bi ramadhana naharan bila udhri shabaqin. Shabaq nimegusia kidogo jana. Haya ni maradhi afana Allahu iyyakum ambayo huwapata baadhi ya watu. Maradhi yenyewe ni kuwa yale manii hujaa katika ile sehemu ya manii ambayo ni sehemu ya chini, hujaa ile sehemu ikavimba, ikawa ni lazima yale manii yatolewe pale, la sivyo atadhurika mpaka wengine upasuka. Maradhi makubwa sana, shabaq. Sasa mtu kama huyu lazima afanye tendo la ndoa. Asipofanya huyu ni hatari kwa sehemu yake ile ya siri ya chini, sababu huvimba. Kwa huyu kesi yake tofauti. Atafanyaje mtu akiwa hivi? Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala aliulizwa swala kama na mwanafunzi wake Sheikh Sami hafidhahullah, ambaye ni katika hayat kibar ulama, pia ameulizwa swali kama hili, akajibu kama mwalimu wake, ni kuwa huyu sheria imemruhusu kutofunga katika mchana wa Ramadhani kwa sababu haya maradhi. Na nafikiri msije mkaelewa shabaq maana yake si kathrat shahwa. Mtu aweza kuwa na shahwa zake zina nguvu, lakini haya ni maradhi tofauti na hiyo. Yule aweza kujizuia, huyu si kwa khiari yake. Maana si jambo ati yeye aweza kukhiari akasema kuwa basi mimi nitajizuia mpaka magharibi, atapasuka akijizuia. Yani yavimba tena uja ghafla kavimba kama kibofu. Sasa wakati ule lazima afanye nini? Atoe. Atafanyaje? Ikiwa kwa mfano ana mke huyu mmoja, tena huyo mke awe yuko katika nini? Somo. Basi wasema kwa huyu sheria imemruhusu kuwa yeye afanye nini? Asifunge katika mchana wa Ramadhani, lakini asimuharibie mke wake somo yake. So mke wake ni lazima afunge. Sasa afanya nini? Asema akhaffu ad-dararaini ni kuwa ameruhusiwa kufanyiwa istimna, yani atolewe ile, atoe manii kwa njia yote ile vile, ambao si kumuingilia mke wake. Na Sheikh Ibn Uthaymeen pia hapa akagusia ikiwa atambashir mke wake kwa mfano pasi na ya kumuingilia ili atoe yale manii, asema hii hatari yake ni kuwa yawezekana kwa yule mwanamke pia zile hisia zake zikizidi, na yeye pia akaingia katika kutokwa na manii. So mwanamke pia atokwa na manii, akawa pia ashafanya nini? Ashafungua, atamharibia somo yake. Kwa hafifu kwake ni kuwa hili ni haramu, lakini itabidi kwa huyu kwa sababu ya dharura ya haya maradhi. Nafikiri mmeeleweka. Nafikiri wengi wetu tusikia mara ya kwanza. Hata mimi pia kabla ya kusoma hapo nilikuwa sijui shabaq, mara ya kwanza kuona masala shabaq nini, kumbe ni maradhi haya. Na hii ni nadra, si ni jambo linazungumziwa nadra. Hukumu yake itakuwa kama hukumu ya mgonjwa, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, kama vile yule mgonjwa ambaye hawezi kufunga na huyu kadhalika. Ikiwa zaja siku nyingine ambazo yuwaweza kuwa katika hali ya kawaida, atafunga zile siku alizoziwacha. Ama ikiwa maradhi haya yadumu kwake, ni maradhi ya daima, sasa hapa hukumu yake tofauti, itakuwa hukumu yake ni kulisha maskini mmoja katika kila siku alioacha. Umeeleweka hapo? Huyu ana udhuru. Kwa asije mtu hapa akasema na mimi lakini shahawa zangu nyingi. Wewe si wewe tena, shukuru wewe huna maradhi haya. Maradhi, subhanallah. Huyu mtu unaona hata akiwa na wake wanne pia hawamtoshi. Maradhi haya, maradhi haya, sio wajifanya wajua wewe. Haya, Mtihani upate. Wala usiombe Allah kuonje na maradhi kama hayo, si maradhi. Kuna wengine wanasema maradhi mazuri haya, naomba nichukue nayo. Wewe kwani una kazi ya kufanya? Allahu musta'an. Tayib, tumzungumzia yule ambaye hana udhuru wa haya maradhi akafanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani, ni ipi hukumu yake? Wanawavyuoni wasema mtu kama huyo anayefanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani bila ya udhuru, maana hana udhuru wa kufanya kile kitendo, فعليه القضاء والكفارة مطلقا. Mwanzo kabla ya hapa, alayhi itmam sawm dhalika al-yawm, mwanzo ile siku aliyofanya kile kitendo lazima ajizuie kula na kunywa, pamoja na kuwa saumu yake ashaiharibu, lakini mwanzo ajizuie kutokana na kula na kunywa. Hili jambo la kwanza. Kisha kama alivyoeleza hapa mwandishi, fa alayhi alqada ay wayajibu qada dhalika alyawm, na ni wajibu juu yake ailipe ile siku. Tena wal kafara tajibu alayhi alkafara, ni wajib juu yake kulipa kafara. Na kafara tutaeleza hapa mbele, ameeleza hapa mbele. Kisha akasema hapa mutlaqan. Hanabila wao wamekwenda kuwa mwenye kufanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani, walau kana nasiyan au mukrahan au jahilan, wasema lazima alipe kafara, ailipe ile siku na kafara juu. Hii ni kauli ya Hanabila. Fa in kana ma'dhuran, ikiwa na udhuru kwa mfano kalmarid au almusafir au man bihi shabaq, ikiwa mtu ana udhuru kwa mfano ni mgonjwa, ana udhuru akala mchana wa Ramadhani kwa sababu ya ugonjwa, kisha katika mchana ule akafanya tendo la ndoa, huyu bado haijawajibika kwake nini saumu. Kwa akifanya kwa mfano tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani, haambiwi kuwa alipe nini kafara, kwa sababu tangu na mwanzo alikuwa hakufunga. Ama masala ya mwanamke atalipa walipe nitaieleza hapa, lakini tumzungumzia huyu mgonjwa, sababu tayari ana nini, ana udhuru, huyu ni tofauti. Au musafir, kwa mfano mtu amesafiri na mke wake, kisha katika mchana wa Ramadhani akafanya kitendo cha ndoa kule alikosafiri, la basi, sababu sio wajibu kwake somo. Nafikiri imeeleweka. Kwa mfano amefunga katika safari, yeye na mke wake wamefunga wako safarini, si yafaa kufunga safari? Naam, yafaa. Kule akafanya kitendo cha ndoa mchana wa Ramadhani na yeye amefunga. Kikubwa hapo tutamwambia kuwa somo yako ishafanya nini, ishabatilika, lakini hatuwezi kumwambia kuwa ni wajibu kulipa kafara, kwa sababu somo si wajibu kwake yeye, ni msafiri. Tumeelewana hapa? Au shabaq nimeeleza, ikiwa na udhuru pia masala yake ni tofauti. Ikiwa na udhuru lam tajib alayhi alkafara, si wajibu kwake kulipa kafara. Hanabila wakaenda kwa kauli ya kuwa watajibu alkafaratu ala almar'a fi aljimaa, kadhalika ni wajibu kwa mwanamke kulipa kafara ya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani. Na hili kuna ikhtilaf baina alulama, wengine wamekwenda kuwa si wajibu, wengine wakaenda kuwa ni wajibu. Hanabila wakaenda kuwa ni wajibu pia kwa mwanamke kulipa kafara, illa idha kanat ma'dhura, isipokuwa ikiwa yule mwanamke ana udhuru. Kwa mfano bi an kanat naima, alikuwa amelala yule bwana akamrukia huyo, akishtuka jamaa shamaliza. Sasa yeye ana udhuru, somo yake pia haiharibiki. Watu wengine balaa. Au mukraha, au akalazimishwa Kwa nguvu, akalazimishwa na yule mume wake kwa nguvu, pia hapa halipi kafara. Au nasia, au akawa amesahau kama amefunga, au jahila, au hajui hukumu yake. Lakini hapa kama nilivyotajia, Hanabila wakasema wayajibu alaiha alqada ala kulli hal. Hii ni riwaya. Wa riwaya al-ukhra fi al-madhhab annahu la qadaa wala kaffarata ala ar-rajul wal mar'a idha kana ma'dhurain bijahlin au nisyan au ikrahin. Na hii kauli ndio sawa, kuwa sio wajibu la kwa mwanamume wala kwa mwanamke kulipa kafara ikiwa wote wawili wana udhuru, ikiwa na udhuru imma kwa kutojua hukumu ya hajui kuwa haifai, au kwa kusahau, au kwa kutenzwa nguvu. Mfano yule mwanamke ameshikiliwa kwa nguvu, yule saumu yake ni sahihi na hana kafara. Hapa itawajibika kafara kwa nani? Kwa yule mume alifanya kile kitendo. وهي اختيار ابن تيمية رحمه الله تعالى، وفقه الشيخ ابن عثيمين رحمه الله. وهذا القول والله أعلم هو الصواب. Siwezi kumwambia mtu alipe kafara wakati amefanya kile kitendo akiwa amesahau. Allah subhanahu wa ta'ala ashasema rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana. Ingawa kusahau ni jambo la mbali sana, kwa sababu kitendo cha ndoa hapa kina watu wangapi? Ha? Wawili. Alafu kina process. Mwanzo ingia chumbani, afunga mlango, bado ansahau. Kisha atoa nguo zake, ansahau bado. Basi mwenzako pia asahau. Hawezi kukwambia babake fulani wewe hujui mfunga. Alafu uende mpaka umalize, msahau hivi. Ingawa twasema ikiwa itatokea, iko mbali sana. Ikiwa itatokea kwa mfano, bado waingia katika kauli ya Allah, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana ila akhir al-aya. Kadhalika aljahl, kwa mfano mtu ndio yuanza kusilimu, hajui hukumu yake kile kitendo, akafanya kisha akasikia wewe wajua kumbe haifai, alikuwa hajui. Khalas, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, huwa amekosea kutojua, hajui hukumu. Au ikrah, au mwanamke akatenzwa nguvu kwa mfano. Sisemi mwanamume, so ni ngumu sana eti mwanamke amlazimisha mume wake afanye kile kitendo. Sitaki kuzungumza ndani zaidi, lakini hili jambo muone lawezekana. Tayib, hebu tuizungumzie hii kafara. Ni kafara ipi atailipa anayefanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani? قال ابن بلبان رحمه الله تعالى وهي عتق رقبة. إذن هذا أزومزية كفارة الجماع في نهار رمضان. كفارة الجماع في نهار رمضان، kafara inayotolewa kwa mtu anayefanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani. قال وهي عتق رقبة فإن لم يجد فصيام شهرين متتابعين فإن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا فإن لم يجد سقطت. Kabla sijaeleza hii, kuna baadhi ya watu wapenda sana kutumia hila katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kusudia nini? Kwa mfano, ataka kufanya kitendo cha ndoa katika mchana wa Ramadhani, ajua ya makosa. Sasa hapa mfanye vipi? Ona, wacha mimi nichukue tunge la pilau nile, niwe ninafungua na nini na kula, si nitakuwa sijafunga, kisha mfanye tendo la ndoa, kisha nitailipa ile siku bila nini, bila kafara. Umeelewa? Hili jambo amelizungumza mmoja katika mashekhe wa kikhurafi, na wakati huko nyuma azungumza. So ukiwa unzidiwa sana, basi chukua kitu kula hivi, alafu Alafu ndio ufanye, yani awapa njia watu wafanye nini? Hila. Sikiliza baba, kula, fanya tendo la ndoa, utailipa ile siku na utalipa na kafara juu. Huwezi kumchezea sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Eti sisi nishafungua kwa kula. Na kile kitendo ukikifanya pia una dhambi mwanzo hapa, na una dhambi kufanya kile kitendo cha ndoa katika mchana Ramadhani, na kwa sababu ya hila hii uliyoifanya bado kafara haijafanya nini? Haijaanguka, itabakia kafara iko pale pale. Huwezi kutumia hila katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, itabakia pale pale. Sababu hapa kinachoangaliwa ni ile nia yako, ulikula kwa nini? Sababu utakufanya kitendo cha ndoa. Innamal a'malu binniyat, na utalipwa kwa hiyo nia yako chafu. Kwa hiyo lazima ulipe kafara. Na hivi ni vibaya zaidi kuliko yule ambaye moja kwa moja afanya tendo la ndoa alipe hiyo kafara. Si umeelewa? Hili ni ovu zaidi kwa sababu wataka kumchezea sheria Allah, na haiwezekani. Allah hawezi kumfanyia hila. ويبين المؤلف هنا رحمه الله تعالى أحكام كفارة الجماع في نهار رمضان. قال: وهي عتق رقبة، فإن لم يجد فصيام شهرين متتابعين، فإن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا. إذن كفارة الجماع في نهار رمضان على الترتيب، kwa utaratibu ambao ameutaja. Ya kwanza itqu raqaba, kuachilia mtumwa huru. Ikiwa mtumwa hapatikani, twaja kwenye ya pili, siyamu shahraini mutatabi'aini, kufunga miezi miwili ya kufuatana. Na hapa baadhi ya watu wasema kufunga siku 60. Haisemwi hivyo, wasema kufunga miezi miwili, kwa sababu mwezi waweza kuwa siku 30 na waweza kuwa siku 29. Umeelewa? Yani kuanzia muandamo wa mwezi mpaka muandamo wa mwezi unaofuata, kisha kuanzia muandamo wa mwezi unaofuata mpaka kuandama kwa mwezi huo mwingine unaofuata. Hiyo miezi miwili yawezekana kwa siku 60, yawezekana kwa chini ya hapo. Maana siku 29 ikiwa ule mwezi umetokea, basi ni mwezi umefunga. Tumeelewana hapo? Hii muhimu sana ieleweke. So baadhi ya watu wafikiria ni siku za hesabu, la, ni mwezi ndio unaohesabika, uwe ni 30 au 29. Siyamu shahrayn mutatabi'ain, fa in qata'a at-tatabu' lighairi 'udhrin wajaba alayhi al-istinaf. Ikiwa kwa mfano atakata ule utaratibu bila ya udhuru, siku moja ya kufunga pale katikati, aanza mwanzo tena, aanza mwanzo tena mpaka ikamilike miezi miwili. Lianna at-tatabu'a shartun fi shahri as-siyam, fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, sharti kufuatane hii miezi miwili, wala haifai kukata illa li'udhrin, isipokuwa ikitokea udhur kalmarad mathalan au safar, katikati pale akapatwa na maradhi ikawa hawezi kufunga. Sasa hapo atalipa hizo siku baada ya hiyo miezi miwili. Maana akipata afya yake ataendelea kufunga, atimize zile siku zilizobakia, kisha zile alizoziwacha atalipa, sababu alikuwa na udhuru. Au akapatwa na safari ya dharura katikati, au ikapita Eid katikati, ameanza kufunga hivi, kumbe ni katika wakati wa Dhulhijja kwa mfano, kuna Eid al-Adha pale, kuna ayyam at-tashriq ambao ni haram kwake kufunga pale, hatofunga, lakini zile siku atafanya nini? Atazilipa. Umeeleweka? Hii ni kwa udhuru. Kwa hii ni martaba ya pili. Ya tatu, it'amu 60 miskina. Ikiwa hawezi kufunga miezi miwili ya kufuatana, basi atalisha maskini 60. طيب، ما الدليل؟ الدليل حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ جاءه رجل فقال: يا رسول الله هلكت. Abu Huraira sema siku moja tulikuwa tumekaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja bwana mmoja akamwambia, ya Rasulullah, Mtume sallam, ya Rasulullah halaktu, nimeangamia. Qala malak, Mtume sallam akamuuliza, una nini hata uangamie?
Qala waqa'tu ala imraati wa ana sa'im, nimemuingilia mke wangu hali ya kuwa nimefunga. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hal tajidu raqabatan tu'tiquha, una mtumwa mwache huru? Ona, jambo la kwanza amemuuliza nini? Mtumwa. Una mtumwa mwache huru? Qala la. Ya bwana akamwambia la. Qala fahal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain, waweza kufunga miezi miwili mfululizo? Yule bwana anafikiri akaangalia, huu mmoja mmeshindwa hapa katikati, iwajua kuwa hawezi. Qala la, wallahi siwezi ya Rasulullah, kufunga miezi miwili mfululizo siwezi. Qala fahal tajidu it'ama 60 miskinan, je, wapata cha kuweza kuwalisha maskini 60? Kwa hii hadithi yaonyesha kuwa ni maratib. Mwanzo amemuuliza mtumwa, kisha miezi miwili, kisha ndo akamuuliza nini? Kulisha maskini. Qala la, yote hana. Qala famakatha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa pale muda. Fabainama nahnu ala dhalika utiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi'araqin fihi tamr, tulikuwa tumekaa pale, mara akaja bwana mmoja na kapu kubwa limejaa tende, takutoa sadaka, akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam aligawe. Qala aina sail, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza yule bwana aliyeniuliza lile jambo yuko wapi? Faqala ana. Qala khudh hadha fatasaddaq bihi, basi chukua hizi tende nenda kazitoe ndio kafara kawagawanyie maskini. Faqala ar-rajulu a'ala afqara minni ya Rasul Allah, mkatafute maskini kuliko mimi. Fawallahi ma baina labbataiha ahlu baitin afqaru min ahli baiti, wallahi baina ya majabali mawili ya Madina, yani huu mji wote huu hakuna watu mafakiri kama sisi, mimi na watu wangu wa nyumba, maskini wa mwisho. Fadhahika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hatta badat an Mtume sallallahu alaihi wasallam akacheka. Subhanallah, angalia rehema za Allah. Huyu bwana amekuja mwanzo asema nini? Halaktu. Aondoka pale mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam acheka. Haya bwana, at'imhu ahlak, nenda kalisha watu wako nyumbani basi. Bimaana imeanguka sasa kafara, hana uwezo. Ndio hapa al-musannif akasema nini? Fa in lam yajid saqatat. In ajaza man jamaa ahlahu fi nahar Ramadan an jami'i khisal al-kaffara, yule ambaye atoa aliyemwingilia mke wake katika mchana wa Ramadhani, ikiwa atashindwa hizi kafara zote kuzitoa, fa innaha tasqutu anhu, taanguka sasa ile kafara. Limadha? لأن النبي صلى الله عليه وسلم إنما أخبره الأعرابي الذي جامع أهله بفقره فأعطاه التمر، ولم يأمره بأن يخرج كفارة أخرى عندما يجد أو يقدر. Mtume sallallahu alaihi wasallam yule bwana alipomwambia ni maskini, akamwambia nenda kalishe watu wake, wala hakumwambia kuwa ukipata uwezo utafanya nini, utatoa. Na sote twajua ta'khirul bayan an waqti alhaja la yajuz, kuchelewesha bayana wakati yahitajika haifai, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuchelewesha kubainisha hili jambo. Kwa hivyo ambaye ameshindwa khalas. Tai baadaye akaja akapata uwezo khalas, ilianguka tangu wakati ule. Na wako katika wanaoviona sema la, bali akipata uwezo ataitoa ile kafara, na ikiwa mtu ataweza kuitoa akaitoa khuruja min alkhilaf ni bora zaidi, ili ajitoe katika khilafi iliyoko baina ya wanaovioni. Wallahu ta'ala a'lam, wallahu almusta'an. Tayib, masala inayofuata ni ma yukrahu lisaim, yale mambo ambayo ni makruh kwa aliyefunga, tutakuja kuyazungumzia insha Allah ta'ala, na pia ma yusannu lisaim biidhnillah tutakuja kuyasoma. Sallallahu yassara lana dhalika. نسأل الله ينفعنا ما علمنا ويزيدنا علما وألا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.